Tuna mipangilio mbalimbali kwa ajili ya ustawi wa wanachama. Cha kwanza, tunahakikisha wanachama wanapata uelewa, elimu ya ushirika kwa ajili ya kuwekeza fedha zetu. Uongozi na watendaji wanakuwa katika kuongoza kwa uwajibikaji kwenye mambo ya bajeti, ustawi, uchakataji wa kipaumbele kwa mahitaji ya wanachama na kwamba wanachama wanahitaji nini kwa wakati gani. Viongozi kama viongozi wanakuwa wanaangalia wanachama wanahitaji nini na kwa wakati gani. Vile vile kipaumbele kama vile usimamizi wa fedha, uwajibikaji na uwazi, kuwekeza katika elimu ya fedha kama hivi tunavyofanya leo, ambao tumesikia kwamba huu ni msingi wa katika ile misingi ya ushirika, kwamba viongozi wanahakikisha kwamba elimu inapatikana, na kama tunahitaji kuwekeza basi tuwekeze kwenye nini, na vile vile tunawapa huduma ambazo ni rafiki kwao, mikopo mepesi mepesi. Kama hivyo umeona mwaka huu tumepunguza riba kutoka asilimia 12 mpaka 10. Vilevile tuna bidhaa ambazo ni mikopo ya chapchapu ambazo mwanachama akipata dharura kwa haraka tunamhudumia kwa wakati, tunapunguza ule muda wa mwanachama kuomba mkopo mpaka anakopata.